Mambo vipi mtazamaji wa ST Bongo popote pale ambapo unaifuatilia Chill na Sky. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Karibu tena kwenye session nyingine muhimu kabisa ya kipindi hiki ambapo unakwenda kuzungumza na mtu unayemfuatilia, unayempenda. Kupitia session hii unamfahamu vizuri zaidi. Na leo nipo na DJ ambaye kiukweli kwa mwaka au miaka miwili iliyopita hapa, hii miaka hivi karibuni, ametokea kupata umaarufu mkubwa sana na anafanya mambo makubwa sana katika fani yake ya UDJ. Jina lake ni DJ Joozey. Niko naye hapa na hivi karibuni amekuwa Mtanzania pekee na tuseme labda katika historia ya muziki wa Marekani kwa kuonekana katika promo ya album ijayo ya DJ Khaled inaitwa God Did, au unaweza ukasema if they didn't believe in us but God did, au sio? Ni album ambayo itahusisha wasanii wengi kama ambavyo unamfahamu DJ Khaled. Sasa katika kuipromote akawa amechukua watu wengi kutoka mataifa mbalimbali duniani ambao wanakuwa wanazungumza God did, mambo ambayo Mungu amewafanyia kwa kifupi, lakini kwa lugha zao. Sasa kwa Kiswahili wakawa wametumika watu wawili, DJ Joozey kutoka Tanzania pamoja kuna Mkenya mmoja pia naye ameongea Kiswahili, alafu wengine Kichina, Kikorea, Kifaransa, Kijerumani na lugha zingine kubwa duniani. Kwa hiyo hiyo inadhihirisha kwamba anakoelekea ama alipofikia ni pakubwa sana, lakini hiyo ni kidogo tu katika mambo mengi makubwa ambayo ameyafanya. Amekuwa kila flights kwenda mataifa mbalimbali kwa ajili ya kucheza muziki kwenye clubs kubwa, lakini pia wasanii wengi wanaokuja hapa Tanzania kutoka mataifa mbalimbali tumeona kwamba yeye akiwa ndo DJ mkuu pale kusababisha haya mambo. So hiyo ni intro fupi tu, lakini nafahamu kwamba safari ya kufika hapo haikuwa rahisi mzee.
Da, haikuwa rahisi hata kidogo. Haijawahi kuwa rahisi.
Wewe mtoto wa kijijini kabisa huyu ambaye amefanikiwa Dar es Salaam kishapu.
Nimekuja da hapa sijui kuongea Kiswahili, nilikuwa naitongosha vipi?
Ulikuwa unapiga Kisukuma tu.
Ya, kwa sababu najua Mazingira ambayo tumetokea sisi, mwalimu anakufundisha Kiswahili na Kiingereza, kama uelewi anakuongelesha Kisukuma ili muweze kwenda sawa.
ulikuwa mshamba kabisa. Okay.
Yeah, so unaweza ukaelewa ni mazingira gani ambayo nimetokea.
Okay.
Kwa hiyo mpaka kufika hapa, mpaka safari ya kufika tu da yenyewe haikuwa rahisi. Nimetumia siku tatu mzee.
Okay. So hiyo tutaiongea kwenye kidogo kwenye sehemu ya pili ya namna haso zilizokuwa hadi ukawa umefika hapa.
Yeah.
They ain't believe in us.
Ila Mungu alituaminia.
Hawakutuamini, Mwenyezi Mungu ametuamini.
God did.
God did.
Mas Deus acreditou.
But God did.
但天信了。 بس ربنا دايما معانا.
ربنا هو اللي مديني. Mais Dieu oui.
But God did.
Tapi Tuhan percaya.
Tapi Tuhan percaya.
神様は信じてくれた。
신께서는 우리를 믿어주셨어.
신께서는 날 믿어주셨지.
بس ربنا آمن.
Tapi Tuhan percaya.
Dios lo hizo.
השם רוצה את זה.
من غير ربي ما كان اللي تاق فينا.
Allah did.
God wel.
God wel.
แต่พระเจ้าเชื่อนะ
แต่พระเจ้าเชื่อนะ แต่พระเจ้าเชื่อนะ
แต่พระเจ้าเชื่อนะ
Nhưng mà Chúa thì có đấy.
لكن ربي معانا. God did.
God did. God did.
Allah did. God did.
Tuongee kuhusiana na ile kubwa la DJ Khaled. Kwa hiyo kuwemo kwenye ile promo ya kuandaa watu ujio wa albamu yake God Did. Mzee, ulipataje mchongo huu?
Kwanza huu mchongo kwangu mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kila muda kwa sababu mchongo umebadilisha maisha yangu kwa 70% tukianzia hapo tu.
Kweli? Ni ya juzi tu issue.
Ni ya juzi, ni wiki ya pili leo toka kitu imetoka, lakini umeona hata sasa hivi nimekuja sijaja na Uber, sio?
Oh, by the way, nice car mzee. Ana pushing gari kali, gari gani ile?
BMW
BMW X Okay.
3.
So you can imagine. Na hiyo kumbe sio ya muda mrefu.
Ya, hii gari ina wiki na sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Hongera sana.
Asante sana kaka. So nafikiri ile kitu naweza labda nielezee mazingira ambayo nimekufanikiwa mpaka kufika pale. Ya kikubwa kabisa nimemshukuru Mwenyezi Mungu, na pili naweza kuwashukuru watu ambao waliweza kunipa mchongo. Kwa sababu mchongo nimeupata kutoka kwa watu ambao wanafanya kazi na DJ Khaled, sio kwa sababu ile promo ilikuwa inatakiwa ipigwe dunia nzima, watu waweze kuongea ambavyo DJ Khaled anapokuwa anasema God did, najua. Sasa mimi nilipopata ile kitu Nilivyoletewa kama mimi na Tanzania ile ilileta opportunity kwa watu wengi, sio Mtanzania peke yake by the way, tulikuwa Watanzania wengine siwezi kuwataja majina, wengine sijui ni kina nani.
Yeah.
Ya, lakini sasa nilipopewa binafsi mimi nimekuwa ni mtu ambaye huwa najaribu kwenda ndani sana kuchimba vitu. Sipendi tu kukichukua kitu na kukichukulia poa kitu chochote, kwa sababu katika maisha kila opportunity huwa naipa, kila chance nayoipata mimi naitumia kama opportunity. Hata hii interview mimi natumia kama opportunity ya mimi kunitoa hapa tena kwenda mbali zaidi hapa nilipofika. So nilivyoletewa ile deal niliambiwa bana, nenda onyesha, nenda tu rekodi ile video, kama utaongea Kiingereza kama yeye, kama utaongea lugha yoyote, lakini onyesha tu Tanzania. Binafsi mimi ile kitu sikuichukulia poa. Nikasema hapa ni kitu kidogo, ni sekunde 5 tu nimeambiwa nisizidishe alafu. So nilijaribu kujiongeza zaidi. Cha kwanza nikasema kuna watu hawaamini, they don't believe in us. God did. Kuna Mtanzania ukimwambia kitu kama hicho, msukuma mwenzangu yuko Shinyanga ndani huko hajawahi kufika shule kama mimi nilivyoishia darasa la 7, sio rahisi kunielewa. Nilichokifanya nikasema hapa mimi naongea Kiswahili. Yeah, kwa sababu ni lugha yangu. Na cha pili, lazima nitafute maeneo ambayo yanaiwakilisha Tanzania kiasi kwamba mtu akiona tu anasema ya, hii ni Tanzania. So ilinilazimu mimi kusafiri kutoka Dar mpaka Kilimanjaro kwenda kurekodi video ya sekunde 5.
Du.
Ya, na hapo
Na sio kwamba umepewa eti budget bana, Joozey chukua hii hapa hela afanye unavyojua wewe.
nilikupewa hata 100.
Sawa sawa.
Yaani nilitumia tu script ile bana, hivi maelezo ile kitu DJ Khaled yeye alituma kwa watu wake anavyotaka watu wafanye. So kwangu mimi nikasema hichi ni kitu kikubwa, alafu DJ Khaled namtumia kama inspiration kwangu mimi, vitu ambavyo anavifanya yeye, vitu alivyofanya miaka 10 iliyopita sisi ndio tunafanya sasa hivi. Kwa hiyo ni mtu ambaye anamwangalia, nilisema hichi kitu lazima nifanikiwe. Kwa hiyo nikachukua timu ya watu wa kunirekodi, tukafunga safari, nikakodi gari, sikuwa hata na gari. Nikakodi gari mpaka safari, lakini ilikuwa ni kwamba tunarekodi sehemu tofauti tofauti ambazo zinaonyesha Tanzania kama mashamba. Kuna mashamba ya alizeti ambayo wazungu hawana. Tuna mashamba ya mikonge wazungu hawana. Kuna sio tu wazungu, kuna nchi nyingi hazina. Kuna maeneo kama Tanga, njia ya Tanga hii kuna maporomoko ya maji yale. Maji yanashuka kwenye milima. Kuna sehemu nyingi hakuna, sio? So nilienda hizo sehemu na kila video huwezi kuamini nimerekodi video karibu 10.
Oh.
Natuma anasema ya hii safi kali, ya tumeipenda hii safi sana. So unaona nilikuwa na na 7 motion. Safi sana Joozey, umejitahidi, lakini nasema hapana. Bado kuna kitu nakitafuta. So nilivyomtumia Kilimanjaro hata yeye mwenyewe nimemsurprise kwa sababu nilimtumia voice note saa 11 asubuhi, nikamwambia bana, sorry sister, najua deadline ni saa 5 ya hii video Jumatatu saa 5 asubuhi, na sasa hivi ni Jumatatu saa 11 asubuhi. Naomba kama utaniongezea muda, lakini nitajitahidi before saa 5 nitakuwa nimeshakutumia video nyingi. So mpaka nafika Kilimanjaro kwa saa 12:30 jioni, lakini mimi sikukata tamaa, ile deadline ndio pewa haikunifanya ni give up.
Yeah.
So nilijaribu nilivyotuma Kilimanjaro alipenda sana yeye pia. So akaambia okay sawa, asante, na wenzio washatuma watu wote, acha nizitume. Wao ndo watachagua, na huwezi kuamini ile promo ni nchi zote za Afrika imepelekwa. Nchi zote unazojua Afrika nzima. Ila wao lakini wao walikuwa wanahitaji nchi 5 tu.
Inachezwa. Ah.
Ile kitu naambiwa kulikuwa kuna zimetumwa video 200.
Kutoka Afrika.
Yeah, so that why nasema ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Pia Mwenyezi Mungu anaangalia. Huwezi kuamini Sky, mimi sikula toka asubuhi mpaka saa 4 usiku. Yaani nilikuwa nasema hii kitu lazima nifanikie. Na watu wote nilioenda nao niliwalipa pesa, nililipa gari, no kodi na dereva na kila kitu, everything.
Yeah.
Na mimi nikijua silipi hata 100, lakini matokeo yake yamekuja kuwa kama unavyoona sasa hivi tunapiga story hapa kwa sababu ya kitu ya. So mimi napenda hata kushauri vijana wenzangu, tunapopata opportunity yoyote tusiichukulie poa, kwa sababu you never know kitu gani kitabadilisha maisha yako. Yeah.
Kitu gani ambacho umekipata baada ya hiyo promo kuruka ambayo ni hela ina transform kuwa pesa?
Yes, kwa mfano mimi ni DJ, nina perform show, nimepata show za nje zisizopungua 5.
Baada ya hiyo clip.
Iya baada ya hiyo clip kutoka, kwa sababu hiyo clip ilipotoka tu siku ya pili nikapata simu kutoka Rwanda. Rwanda na perform mwezi wa 8 tarehe 13 Bujumbura. Nimetoka kuperform
Kigali.
Kigali, yes, ya Rwanda naenda. So nimekitoka hapo nimetoka kuperform Uganda wiki iliyopita tu.
Okay.
Hiyo yote ilitoka katika hiyo kitu. Baada ya jamaa kuniona safi. Nimepata kuna mapromota nimeongea nao kwa Amsterdam. Kuna jamaa anataka kunipeleka German. Ya kuna wengine bado hawaja confirm, lakini ya ambao ndio tayari tushakubaliana mikataba ashanitumia, nimesha sign, nimeshatuma. Kuna ambao ashalipa advance kabisa, kuna wengine ndio nasubiri mzigo uingie. So yeah, ndio maana nasema imebadilisha maisha yangu.
Oh, okay.
Pia imenifungulia milango mikubwa ukiacha tu kupata shows. Imenifungulia milango mikubwa kuweza kukutana na watu wengi wakubwa wakubwa tofauti, especially mtu kama wewe. Haikuwa rahisi kufika hapa, ndio maana nasema kutuamini Mwenyezi Mungu ametuamini, unajua. So
Kwa hiyo album ya jamaa inakuhusu kwa kiasi kikubwa ile title.
yani kwa asilimia yani ile kitu nafikiri nataka nikaprint, nataka print hata t-shirt niandike hivyo.
Ndio maana ulipata.
So yeah, imenirahisishia pia kupata, unajua duniani kuna watu wengi wanaongea Kiswahili na jamaa ni mkubwa sana duniani. Kwa hata ile video imefika mbali sana, so watu wengi walikuwa wanatamani kujua huyu aliongea Kiswahili ni nani.
Yeah.
So wameweza kunijua, kwa hiyo mimi imenifungulia njia nyingi na naamini huu mwaka tutaumaliza vizuri. Yeah, sana sana sana.
Okay.
Na jamaa nafikiri itabidi nikaweka hata picha yake ukutani, so kanifungulia, kanibadilisha kutoka maisha yangu asilimia, yani tuseme 70%.
Okay. Okay.
Vitu nilivyovifanya vyote before havikuwahi kufanya kazi ambavyo hii video ya sekunde 5 tu.
Kweli.
Yeah. Hauwezi kabisa, yeah. So nashukuru sana Mwenyezi Mungu pia. Yeah.
Lakini so far DJ Joozey ulikuwa ushafanya vitu vikubwa sana. So far jina lako na gigs ambazo umezipiga na nini. Kwa yule ambaye labda anakuona kwa mara ya kwanza leo, nataka tumpe CV yako Joozey. Nafahamu kwamba umekuwa ukifanya kazi na Straight Up Vibes kwa kipindi.
Set of vibes, yeah.
Ni wewe ni part ya ile team, si ndio?
Yeah, ni part kabisa, ni familia yangu ile. Yeah.
Okay.
Ukitoa Set of Vibes kuna Elements Club.
Pale unapiga kila wiki.
Kila wiki mimi ndo less than DJ, mimi ndo top top pale yani. Thursday, Friday and Saturday niko pale.
Aha.
Yeah. Ukitoa hapo nipo Clouds pia. Ukiacha hapo Clouds FM, Clouds TV, kote nipo nawakilisha kote.
Clouds FM. Oh.
Ukitoa hapo pia nishafanya kazi nyingi, nishakuwa ambassador kama Castle Lights, nishakuwa ambassador Vodacom Tanzania. Niseme kwa Tanzania nimesha perform yani kuanzia mwaka 2020 nafikiri hamna biggest concert ambayo imefanyika hapa Tanzania sija perform, na nimeshapata wa nje, yani msanii yote anayekuja.
Inamhusisha msanii mkubwa wa nje.
Kwa mfano weekend hii kuna AKA anatoka South Africa, so nitakuwa DJ. Ukiacha hapo nisha DJ wasanii wengi wengi kama kina Lemas, kina wako wengi sana, wengi wengi nishafanya nao kazi. So nafikiri tukienda tu kwa new generation, nashukuru Mwenyezi Mungu basi amebariki na nimefanya kazi nyingi sana, na viwanja vyote vya hapa Dar ambavyo nafahamu vikubwa na nishapita, na zaidi ya hapo nishaingia kwenye, mwaka jana niliingia kwenye tuzo za Best DJ Africa, sikupata, lakini nao ilinifungulia milango.
Yeah, kweli.
Nisha perform One Africa Music Festival ambao ni kubwa sana Afrika, tuseme kiujumla wasanii wote wa Afrika nakutana pale kwa Dubai, na mimi ndio nilikuwa DJ mmoja tu ambaye nilikuwa naiwakilisha Tanzania, tena sio Tanzania, East Africa nzima.
Yeah. Ilikuwa Dubai ile. Okay.
Ni kama juzi nimeenda Uganda, walifanya concert, ndio nimetoka kuperform, ilikuwa ni ya mabara ya Afrika. Nigeria kuna huyu jamaa anaitwa DJ Spino, watu wengi wanamfahamu sana, yeah.
Namfahamu pia, yeah.
Alikuwa anawakilisha West Ghana na kila sehemu. South Africa kuna Ujaziki, kuna nyimbo ya mapiano zinaitwa Woza na nini, yeye alikuwa anawakilisha South. Hapa katikati nafikiri hawakuchukua mtu yeyote, lakini Afrika Mashariki walichukua DJ mmoja tu ambaye ni mimi peke yake. Sikwenda kuwakilisha Afrika Mashariki nzima na DJs wote ya. So nimeshafanya kazi nyingi na nashukuru Mwenyezi Mungu, kila siku milango inazidi kufunguka. Kikubwa ni kuipeperusha bendera ya Tanzania na kuupeleka muziki wetu wa Bongo Flava ufike sehemu fulani ambayo tutakuwa proud, na sio tu na mimi nafanya hivi sio kwa manufaa yangu mimi, kufungulia kizazi kingine, new generation au kizazi kitakachokuja kiweze kukuta tumefika sehemu kama gurudumu alipoishia kaka zangu na DJ Diomis, DJ Zero na wengine wengi.
Yeah.
So mimi vitu ambavyo navifanya nafanya for kama mimi kama new generation. So yeah, vingi vingi vinakuja vikubwa sana.
Okay.
Yeah.
Nafahamu pia kwamba kuna uko kwenye mchakato wa kuja na album ambayo so far unaitambulisha kama Bongo Flava to the World.
Yeah. Yeah.
Yenyewe hii vipi? Shaona ushaongea na AY na wengine, bila shaka wakali wakali utakuwa nao.
Ya wengi naomba Mwenyezi Mungu tu wasanii wasiwe wazito. Nitashukuru kama nitawapata wasanii wote wa Tanzania, album iweze kuwa kubwa na tuipeleke sehemu. Kwa why nasema Bongo Flava to the world? Kwa sababu na sababu nyingi za kusema hivyo. Nikutolee mfano mmoja Sky. Leo hii imefanyika Afro National Portugal. Alikuwepo nani pale?
Alikuwepo Diamond peke yake.
Peke yake, asante sana. Sasa narudi hapa, DJ ambaye yuko Tanzania, inapofanyika Afro National, ikifika kipande cha wachukue ama piano aba session, kwa mfano ile stage ilikuwa kuna piano stage na kuna main stage, right? Sasa piano stage mimi sidhani kama anaweza kaja akachukua DJ Tanzania akapiga mapiano kweli.
Makes sense. Wanachukuliwa South wenye muziki wao.
Wenye muziki wao kama kina Musa Keys, nani, right? Sasa hivi tuna buga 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 lololo buga, sio? Wanapohitaji kuchukua DJ wa Afrobeat, hivi kweli wanaweza kaja akamchukua DJ Joozey Tanzania?
Hakuna. Wapo kina Spino na wakina wengine.
Right? Sasa ukirudi Tanzania, mimi naomba Mwenyezi Mungu atusaidie, ni kama kuna shetani ametuingia katikati. Na ndio anachofanya. Mimi niamini mimi Sky, ma DJ tunafanya, tunapambana sana, tunajidanganya ni wakubwa, lakini sisi ma DJ wa Tanzania wote ni wadogo.
Okay.
Wakubwa, wazee na sisi vijana. It makes sense DJ wa Kitanzania kujiita king of amapiano.
It makes sense kabisa.
Unanielewa? Sasa kama sisi wote tunapiga mapiano, sasa hivi ukiingia club unaweza ukasikia mapiano lisali zima. Ukitoka hapo unasikia buge milia mara 4, kila DJ anaingia buga, kila DJ anaingia buga. So last last bana boy.
Yeah.
So yani sisi wenyewe tu tunajifungia milango. Sasa unategemea DJ Joozey ataperform Afro National kweli?
Hamna.
Haitawezekana. So mimi nimeona kuwa ni movement ambayo nataka nianzishe na ita make sense. Na mimi itafika tu, kwa sababu hata Fela Kuti alivyoanza kuna watu walimpinga, leo hii Afrika nzima inazungumza about Afrobeat. Yeah, so mimi nimerudi na Bongo Flava kwa sababu tuna mziki wetu mzuri tu, tuna singeli Diamond waya ameweza kufika huko, anapiga sehemu anajaza watu.
mkali kabisa.
Ina maana Waswahili wanaelewa, kila nchi duniani na Waswahili. Lakini sasa sisi tumeshawa disappoint wale watu, hawezi kumuita Joozey aje atupigia mapiano. Yeah, so nimeona mimi ni kwa sababu ukisikiza DJs anakwambia wasanii wanazingua ngoma zao. Sasa
yani wasanii wetu hapa, ndio maana hatupigi ngoma zao.
kwa mfano hata Tupigi ngoma zao au bwana ngoma zao. Sasa ngoma gani ya Bongo Flava unaweza kaifanyisha na Buga? Sasa unanielewa? Hapana, sisi kama ma DJ inabidi tuingie studio kama tumeshaona. Unajua unapoona tatizo, tatizo sio kukosoa tatizo, ni kurekebisha tatizo.
kweli kabisa,
Ya unapomuona mtu bana, bwana huyu kijana anatembea suruali kavaa chini ya makalio, usimseme, muite, mwambie bana, maadili yetu ya Kitanzania hayatakiwi hivi, au kama unavaa kuna mazingira fulani, atakuelewa kama ni mtu mzima. So mimi wacho nimekiona kwenye mziki wetu kuna tatizo, ni kweli, tukienda mbele tukirudi nyuma tatizo lipo, that way mziki wetu ufanye vizuri. So ni kuchukua ule mziki na kuingia studio. Mimi nimeshagundua kuna tatizo.
Tatizo liko wapi? Kwa nini watu wana vibe na mangoma ya wa Nigeria na wa South?
Mimi basi nitaingia, nitamchukua Konde Boy, nitamchukua Diamond, nitamchukua Mario, au kuna talent nyingi ziko chini, kina Bichamzi,
utachukua producer huyu hapa.
Kwa sababu mimi nimeshaona tatizo na basi tutengeneze, tutatengeneza buga zetu nyingi, tutapiga malasti mengi tu. End of the day na sisi tutafika pale, na tutafika pale sehemu fulani ambapo tutakuwa successful. Mimi ndoto zangu Sky ziko mbili tu duniani hapa. Mimi ndoto yangu ya kwanza ni kuperform kwenye mlima Kilimanjaro.
Okay. Sikutegemea kama utaniambia hivyo. Safi sana.
Ndoto yangu ya pili ni kuwin tuzo ya BET na nitaiwin baada ya miaka 5.
Nipe 5. God bless you mzee.
Asante.
Big dreams.
Naomba hii watu waisave baada ya miaka 5 na hiyo
moja, DJ Joozey anataka perform kwenye Uhuru Peak pale.
Pale juu.
Umefunga nani 1 and 2 yako pale, unapiga vitu.
Yeah.
Ya pili ashinde tuzo za BET.
BET
ndani ya miaka 5 umejiwekea.
I 2022, 2027 nitawini.
like it.
Na ikiwezekana za before hapo haitavuka 2027.
Oh, nice.
Yeah, so ndoto zangu hizo, why BET na why Kilimanjaro. Tanzania tuna vitu vingi sana, lakini hatuko proud na vitu vyetu. Yaani sisi tumekuwa tukijitenga. Unajua wazungu ni wajanja sana.
Yaani wazungu waligundua Afrika sisi tuna vitu vingi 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 vizuri. Walitumia akili moja tu ili waweze kututeka sisi, wakatuletea elimu yao ili watushike sisi na tu believe vya kwao ni vizuri kushinda vya kwetu.
Yeah, tukaacha vyetu.
Lakini hatuko proud na vitu vyetu kwa sababu sidhani kama kuna msanii ashaye kufikiria kwenda kushoot video pale Kilimanjaro. Why unafunga safari kwenda South Africa kushoot video na mazingira? Ndio unaweza kusema kuna machangamoto, lakini hapana, ni sisi wenyewe hatujajitengenezea mazingira. So ukiacha hivyo, nataka nioneshe Afrika kwamba au dunia, Tanzania tuna nini? Tuna muziki wetu tunaita Bongo Flava, tuna mnanda, tuna singeli, na ukitoa hapo tu tuna Kilimanjaro ambao ni mlima mkubwa sana duniani. Rick Ross mwenyewe aliulizwa interview yake akasema ndoto yake baada ya miaka 4 anatamani kupanda Kilimanjaro.
Yeah.
So why mimi nisiende kuperform pale? Yeah, ukiacha hivyo kuna vitu vingi. Why BET? Mimi ni Mwafrika. Na Mwafrika anapozungumza najivunia sana kuwa na hii rangi yangu. Na najivunia mimi kuzaliwa Tanzania. So sidhani kama kuna DJ Sheku win, DJs wengi wana win labda Afrima na vitu vingi.
Yeah.
So mimi kikubwa ni nataka na vitu kila ninachovifanya nafanya vitu ambavyo watu hawakuwahi kuamini vinaweza vikafanyika. Ni itanichukua muda mrefu na that's why mimi nipo kwenye game, lakini kuna watu wengine hawanijui. Na kuna vitu vingi nimeshavifanya ndani ya huu mwaka na mwaka jana, lakini kuna watu wanaweza wakashangaa ndo mara ya kwanza kuniona leo.
Yeah, kweli.
So mimi ndoto yangu ni hiyo. Ndoto yangu sio vitu vingine vyote. Hivi vitu vingine tulivyokuwa navyo ni kawaida. Kikubwa why nikipata BET nitafungulia milango wa Tanzania wengi sana. Ndoto yangu ni kuona watu wengine wengi wanakuja kulishika ile gurudumu na kulipeleka. Mimi BET natosha, kuna mwingine anatamani aje afike kwenye Grammy.
Yeah.
Yeah, so mwisho wa siku angalia Nigeria sasa hivi wanavyofanya vizuri. So kina Fela Kuti walitengeneza mazingira ya kina Burna Boy leo, ya kina Wizkid leo, kina Davido leo. So hicho tu ndio kikubwa ambacho mimi ndio ndoto zangu kubwa.
Okay.
Basi, yeah.
Umezisikia ndoto kubwa za DJ Joozey, na wewe nakusihi uwe na ndoto kama za aina hiyo. Wanasema dream big, sababu kila ambacho unakiwaza leo na kuwekea nguvu kinaweza ikatokea. Tunapata break fupi hii hapa ni Chill na Sky. Tukirejea nataka turudi kwa, unajua story ya DJ Joozey ni ndefu sana ya haso zake, lakini tutajitahidi katika dakika zetu 20 zilizosalia tuweze kupata kitu kutoka Kishapu na haso yake mpaka kuja kuwa DJ huyu ambaye leo umesikia CV yake. So tunapata break fupi. Hii ni Chill na Sky.